Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Ulipata kashkash hivi karibuni, najua hii haijasikika sehemu yoyote ukizungumzia jeshini.
Ah, yeah. Du, hiyo story unaijua?
Ilikuwaje?
Ah, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja alinipigia simu, Petimani.
Ilikuwaje? Yeah.
Alikuwa amepata pancha ya gari kwenye pale maeneo ya jeshini Lugalo kabisa, kwenye ile lami pale.
Yeah.
Sasa akanipigia usiku, bwana, nijaribu kumtafutia spare tire, alafu ilikuwa kama saa 8 usiku, alikuwa hana msaada. By the way, tulikuwa muda huo ametoka kunipigia simu, tulikuwa tunaongea issue zingine. Kwa hiyo alivyonipigia kwa muda huo tena nikajua ba kuna kitu amesahau anataka kuniambia, ndo hapo hapo ananiambia bwana, kuna nimepata tatizo hili na hili na hili. Du, nikamwambia sasa tunafanyaje bwana, hapa njoo, inabidi uje nini na nini. Afande mmoja akamuuliza unaongea na nani? Akamwambia unaongea na Dimpoz. Akamwambia nipe niongee naye. Akamwambia bwana, huyu mshikaji wako hapa yuko amepata nani, amekaa hajatoa hata taarifa. Nafikiri ukipata ajali sehemu ile kuna taratibu inabidi uzifate. Sasa hakuwa amezifata, na kwa bahati mbaya ana leseni, lakini unajua hakutembea na ile leseni kwa sababu ile gari alikuwa anaendesha haikuwa yake. Kwa hiyo leseni ya gari alikuwa ameiacha kwenye gari yake mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo na akaulizwa kadi ya gari hana. Kwa hiyo jeshi kama jeshi lazima kwanza lina sababu zake za kisecurity, lazima likuulize pale, wewe una leseni, una nini na nini.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi jamani cheki, wakaniambia wewe njoo. Kwa hiyo na mimi nikakumbuka nikabeba kitambulisho nini, nikaenda. Kufika pale sasa nikakutana na ile gari imepaki pale, imewasha double hazard, alafu ameweka triangle ile ya kuonyesha kwamba hapa kuna ajali. Sasa mimi ile triangle sikuiona, nikaigonga afu nikaenda kusimama nyuma ya ile gari. Hapo ndo mziki ulipoanzia wajomba sasa. Wajomba akasema kwa hiyo sisi tunaweka triangle kwa ajili ya usalama wenu, wewe unagonga.
Eh.
Shuka chini, piga magoti. Unajua kwenye swala la sheria za jeshi hamna huyo Millard huyo Ommy. T. Kwa hiyo ikabidi ni T amri ya jeshi. Kila nikijitetea, ya. Yaani wewe ndio usiongee kabisa, unaita superstar hapa.
Ache.
Luka kichula chula. Kama chula. Likaruka sana kichula chula.
Kama muda gani hivi?
Kama dakika 10 hivi.
Wamekurusha barabarani.
Pale pale barabarani.
Magari yanapita nini
Kwa sababu iko usiku sana kama saa 8, kwa hiyo hakukuwa na magari mengi, hakuwa yani moja moja ilikuwa linakatiza.
magari mengi. Yaani inapita Ommy huyu Dimpoz.
Afu baada hapo akaniambia sasa kuna bwawa pale twende ukaoge kabisa.
Oho.
Lakini I think walikuwa wanaona kwamba okay, huyu washajua huyu nani, lakini walikuwa wanaona kwamba kwa nini mbona anatii amri?
Eh.
So ile ilisaidia. Unajua jeshi lazima utii amri. Na kwa kiasi fulani huwezi amini, sikuchukia. Lakini ni mtihani ambao sikutegemea kama ningekutana, kwa sababu nilikuwa nimekaa nyumbani nimerelax na cheki movie. Kwa hiyo nilienda kuingia kwenye matatizo ya mtu mwingine, lakini sikuchukia, ila nilikuwa na experience mambo ya jeshi ambayo mimi mwenyewe nayasikiaga kwenye story.
Yeah. Walikuwa askari wangapi?
Kama wanne hivi wanajeshi vijana kabisa, na tunajuana, na baadaye ikawa bwana ngoma zako kali.
Wanajeshi. Vijana vijana? Ah. Sasa hiyo walikuwa
Na sikufichi ni washikaji zangu hadi leo.
mmechukua namba nini?
Fresh kabisa, wana nini fresh.
Eh bwana eh.
Yaani hapa yenyewe yani kwamba wiki ijayo tunawatimbia pale jeshini. Yaani washikaji zangu. Ndio maana akasema sikuchukia, kwa sababu nili experience kitu ambacho waga nakisikia kwenye story.
Ah, kwa hiyo okay.
Alafu wakati wananirusha kichochoro kwanza nilikuwa nataka hata kucheka kwa sababu nilikuwa siamini kama bwana ruka kichochoro. Sasa nikikuchekesha, the funny thing, wakati tumekaa pale simu ya Petini kwa nimeishika mimi, akapiga msanii huyu Mira.
Eh. Eh.
Alipopiga alikuwa amekatiza na bajaji, akaona kwa sababu Peti alimwambia bwana nimepata ajali. Kwa hiyo Akapita akataka kurudi. Kwa hiyo kurudi ni lazima wakapige U-turn. Sasa wao wakaenda na ile bajaji wakarudi na njia hii ambayo ni ya magari ya kwenda, wao wakarudi nayo. Kwa hiyo wakavunja tena sheria. Sasa nikasema hawa watoto hawa watatucheka kwanza wakisikia story kama tushapigishwa kichurachura mimi na Petimani. Sasa nikamwambia afande mmoja, nikamwambia afande, hawa watoto ili wasete dharau kwanza inabidi na nyinyi mwachemshe. Hey. Alichukuliwa Mira na Jordan. Jordan akaambiwa piga biti hapo kwa mdomo. Jordan akaanza Mira akaanza nikunia uje.
Ai, wameshuka kwenye bajaji hapo.
Walishuka, afu mwenye bajaji naye akapigishwa sana vichurachura, akaanza kusema mimi kosa langu nini? Mimi ni dereva wa bajaji tu. Kwa hiyo baada ya pale afande akamchukua Mira, Jordan na mtu wa bajaji akapotea nao.
Okay.
Sijui alienda na wapi, lakini kurudi Mira alirudi kama miguu yao ina matende, yani wanapotembea. Sijui alienda kupewa adhabu gani. Ujue jeshini kuna adhabu nyingi sana. Sijui alienda kupewa adhabu gani, lakini kuna sehemu tu alipotea nao, unajua pale kuna giza.
Yaani aliwachukua kuingia nao ndani ya jeshi. Ah, okay.
Ya, walipotea nao kidogo. Sijui huko alienda kufanywa kitu gani waliporudi. Mira nilikuwa nasikia kesho hajaamka. Ya, kwa hiyo that's
Wewe walikuwa wanasema wanakupeleka kwenye bwawa, walikupeleka?
hawakunipeleka. Sina nakwambia mimi nilikuwa natii amri nini pale. Tulivyomaliza fresh tukamsaidia Peti akaondoka. Kwa hiyo wakawa washikaji, tukapiga story, tukabadilishana namba nini. Akamwambia ah bwana fresh bwana, usimind bwana. Hii kazi ujue. Of course watu wako kazini, maana yake hao ndo watu ambao wanatulinda sisi.
Yeah.
Yeah.
Achia Bodi, umeonaje reaction yake baada ya kuitoa?
Reaction yake ni nzuri kwa kweli, na unajua safari hii sikufanya kama nilivyofanya Wanjera. So unajua Wanjera ilikuwa na stunt pale na mrembo Wema Sepetu nini, mambo ya vitandani kidogo ya, lakini hii nimekuja tofauti, nilipromote tu kama nyimbo kawaida, na nilikuwa na maana kwa sababu sasa hivi nimegundua kwenye huu muziki sometimes promo kuna aina ya promo unaweza ukafanya ikafanya nyimbo pia isikae sana.
Ilikuwa ina kick.
Inakuwa kama unavumisha kitu vup, alafu kweli kinakuja na ule upepo, alafu ndo ukipotea upepo na nyimbo inapotea, unaanza tena watu wanataka nyimbo mpya. Umeona? Kwa sababu mimi naamini ni vizuri kuwapa watu time ya kuisikia nyimbo kwa muda mrefu. Na naweza nikakupa mfano kuna nyimbo nimeziona zimekaa muda mrefu kiukweli. Mbona kama nani kama mama, kuna nyimbo ya Kasimu Subira na kuna nyimbo nyingine ya Ruby. Umeona? Ni nyimbo ambazo zimeweza kukaa kwa muda mrefu kwa sababu hata aina ya promo iliyofanyika, unajua nyimbo kama haijatoka yani unahisi kama uisikii, lakini ndo unaisikia hiyo mpaka ikija ile ya. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri nyimbo pia kukaa kwa muda mrefu, na kwa hiyo kuna zile aina ya promo zile za vurugu zinaweza zikasababisha nyimbo zisikae. Kwa unaanza kujikuta sasa inabidi utafute nyimbo nyingine tena hapo nini ya. Kwa hiyo hiyo pia nilikuwa nimeangalia, lakini sasa hivi tuna kampuni ambayo ina monitor nyimbo zinazochezwa sana na
CMEA nadhani.
I think CMEA, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia nyimbo ambazo wamezimonitor hata last week utaona Achia Bodi ipo, manake pale wanachanganya na za kizungu na amini za nje ya Tanzania na za Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia katika zile za nje ya Tanzania na Tanzania, wasanii wa Tanzania wako kama wanne pale, nikiwepo na mimi moja hapo. Kwa hiyo iko kwenye top 10 ya hiyo nyimbo zinazochezwa sana. Kwa hiyo sasa hivi unajua ile inakupa hata wewe msanii kujua kwamba kumbe nyimbo yangu inapata high rotation.
Kwenye radio na
Kwa hiyo na sasa hivi kuanzia next week pia wataanza kuiona kwenye Channel mbalimbali, MTV, Trace pamoja na channel zingine, kwa sababu kipindi nimetoa hata tulivyowatumia walikuwa nao kwenye likizo ya holidays. Kwa hiyo sasa hivi wamerudi na tayari nimeshapata emails kwamba nyimbo itaanza kuwa hewani kuanzia next week. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba mapokezi club nini, nimeona sehemu mbili tatu natumiwa clip zile, naona kwamba mzigo unasogea. Yaani hii nafananisha hata wakati nimetoa Me and You, nakumbuka nilienda kui launch kwenye kipindi cha XXL. Dozen aliniambia sasa tuko kwenye fiesta huko. Akaniambia da, ujue hii nyimbo umeleta siku ile mimi sikuelewa, nikaona huyu anaimba vitu gani. Yaani hakuelewa kabisa, alikuwa anaona kama da kashapotea maskini. Yeah. Kwa hiyo hata kweli wakati tunapofanya ile interview unamuona kabisa mtu anafanya interview lakini kama anaona da mwanangu fanya basi usepe. Si unajua zile.
Yeah.
Yeah, lakini baadaye mwenyewe akaja kuniambia mwanangu hii ngoma noma, ngoma kali nini nani. Kwa hiyo na imani mapokezi yalivyokuwa, feedback inazopata, interviews, comment nini. Ujue kwenye comment lazima watokee wale watu, bwana hiyo nyimbo mbaya kuliko hata takataka. Yaani bora ungeimba taka. Yaani mtu anataka aimbe taka taka taka, inaweza ikawa hit.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.